Sasa tutaanza na uchangiaji. Tutaanza na Mheshimiwa Jerry William Silaa. Mheshimiwa Flatei Gregory Massay ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kunipa nafasi ya mimi kufungua dimba katika uchangiaji wa hotuba ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Na mimi naomba kuchukua fursa hii kwanza kumpongeza Waziri Mheshimiwa William Vangimembe Mwalukubi. Nipongeze Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Angelina Mabula na wataalamu wao wa wizara. Nimpongeze Katibu Mkuu wa wizara hii dada yetu Mary Makondo, ambaye pamoja na sifa za kiutendaji lakini ana sifa ya unyenyekevu ambayo ni sifa muhimu sana kwa utendaji wa kazi za serikali. Naibu Katibu Mkuu Nico Mkapa na watendaji wote wa wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitachangia kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, ardhi ni rasilimali ambayo kama itapangwa na kutumika vizuri ina uwezo mkubwa wa kuwa chanzo kikubwa cha mapato kwenye taifa letu. Utaona kwenye mwaka wa fedha uliopita wizara ilikadiria kukusanya bilioni 200, na mpaka hivi tunavyozungumza zaidi ya shilingi bilioni 110 zimekusanywa kwenye halmashauri zote za nchi nzima. Tunawapongeza sana. Swala kubwa hapa ni fedha hizi zinavyokusanywa, uwekezaji wake unaorudi kwenye wizara kuwekeza katika upimaji wa ardhi ni mdogo sana. Ukisoma bajeti ya mwaka wa fedha uliopita pamoja na fedha za nje, kwenye fedha za ndani wizara ilitengewa shilingi bilioni 16 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Lakini paka waziri anawasilisha hotuba yake ya bajeti ni shilingi bilioni 5 tu ndo zimepelekwa kwenye wizara kwa ajili ya miradi ya maendeleo, sawa na asilimia 30.9. Mheshimiwa Naibu Spika, wewe ni mwalimu na mmoja kati ya wanafunzi wako umemtambulisha hapa asubuhi. Asilimia 30.9 kule shuleni ukiipata kwenye mtihani, nadhani tutakubaliana supplementary. Nachoomba kusema, lazima serikali itenge fedha za kutosha kwenye wizara hii ili wizara iweze kutekeleza wajibu wake wa kupanga matumizi ya ardhi na kupima ardhi, na mpango huu na upimaji huu utakuja baadaye kuwa mapato makubwa kwa serikali kwa mapato ya land rent. Kwenye jiji la Dar es Salaam mpaka hivi tunavyozungumza tayari bilioni 5.6 zimekusanywa kati ya malengo ya bilioni 11. Ni kazi kubwa, lakini zitakusanywa zaidi kama maeneo mengi zaidi yatapimwa. Na nimwombe Mheshimiwa Waziri, mimi nilikuwa meya pale Ilala kabla hajawa jiji la Dar es Salaam. Nilikaa miaka 5 na kaimu mkuu wa idara ya mipango miji. Nimeondoka miaka 5, kuna kaimu mkuu wa idara. Hivi nimerudi kwenye ubunge bado kuna kaimu mkuu wa idara. Nimwombe sana Mheshimiwa Waziri, embu mconfirm mtendaji yule aweze kufanya kazi hizi akiwa tayari amethibitishwa. Eneo la pili ninalotaka kuchangia, Mheshimiwa Naibu Spika, ni eneo la urasimishaji. Kutokana na bajeti finyu na uwezo unaofanya wizara iwe na uwezo mdogo wa kupima, serikali mwaka 2015 ilianzisha zoezi la urasimishaji kwenye maeneo mengi ya mijini, kwenye mkoa wa Dar es Salaam, kwenye jiji la Dar es Salaam, kwenye jimbo la Ukonga inafanyika kazi ya urasimishaji. Pale jimbo la Ukonga yako makampuni 24 kwenye mitaa 64 kwenye kata zote 13 za jimbo la Ukonga, kuanzia Kitunda, Mzinga, Kivule, Kipunguni, Ukonga, Gongo la Mboto, Pugu, Pugu Stesheni, Buyuni, Zingiziwa, Chanika na mpaka kata ya Msongola. Lakini zoezi hili linasuasua. Ukisikiliza hotuba ya waziri, ziko hatua wameanza kuzifanya. Na mimi nimpongeze waziri. Waziri wetu wa ardhi ni mtu mwepesi na anajituma sana kazi ya ardhi. Maana kazi yenyewe haitaki sana kukaa ofisini.
Tulipata tatizo pale kata ya Kivule na upimaji wa ile chuo cha ardhi Morogoro, nilimwambia waziri na alifika kutatua tatizo lile. Na juzi naibu waziri amekwenda Chanika kutatua matatizo haya ya urasimishaji. Nimeona kwenye hotuba ya waziri mnachukua hatua, lakini tukumbuke kampuni hizi zimechukua pesa za watu. Hatua za kuzisimamisha, hatua ya kuzifungia upimaji hazitasaidia Mtanzania aliyechanga fedha lake kwenye jimbo la Ukonga na maeneo mengine kupata upimaji wa eneo lake. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, katika kuhitimisha, uje utueleze nini mpango sasa wa kusimamia kampuni hizi ili Watanzania waweze kupimiwa ardhi zao, wapate hati miliki, waweze kumiliki maeneo yao kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la tatu naloomba kuchangia ni migogoro ya ardhi, migogoro ya mipaka katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Na mimi nijikite kwenye eneo moja tu, migogoro ya mipaka baina ya hifadhi mbalimbali na vijiji na maeneo yetu tunayotoka. Kule Ukonga uko mgogoro wa kudumu baina ya msitu wa Kazimzumbwi na wananchi wa jimbo la Ukonga wa kata za Buyuni, Chanika na Zingiziwa. Na mimi niseme tu na nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri, maana leo nilikuwa nimeshapanga kabisa jioni hapa, sio kwa kuwa jana alisikia wachangiaji wachache akidhani bajeti ingepita kirahisi. Nilipanga leo jioni ni waombe wabunge tushike shilingi kwenye eneo hili, lakini nimpongeze waziri kwenye hotuba yake ameelezea vizuri sana. The Land Survey Act sura ya 324 inampa mkurugenzi wa upimaji na ramani mamlaka ya kusimamia upimaji na kutatua migogoro yote ya mipaka. Na Mheshimiwa Waziri kwenye ukurasa wa 68 ameeleza vizuri, na kwenye ukurasa wa 69 naona amelimaliza tatizo hili, na naomba nimnukuu. Waziri anasema ni marufuku kwa idara au taasisi yenye migogoro kwenda yenyewe uwandani kutafsiri GN zao bila uwepo wa mkurugenzi wa upimaji na ramani ambaye ndiye muhusika mkuu. Aidha, viongozi wa mikoa, wilaya lazima washirikishwe wakati wote wa mipaka inapohakikiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ni marufuku kwa idara yoyote ama taasisi kwenda kunyanyasa wananchi na kujitafsiria GN zao wenyewe. Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Ndumbaro, marufuku. Mheshimiwa Naibu Waziri Mary Masanja, marufuku. Sio maneno yangu, maneno ya waziri mwenye dhamana ya ardhi. Na kwenye maelezo yake waziri ametoa wito kwa viongozi wa mikoa na wilaya, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, maana wengine ni mabingwa kuweka watu ndani. Sasa hawa ndio wa kuweka ndani, hawa wanaokuja kutafsiri GN zao wenyewe na migogoro ya mipaka na kunyanyasa wananchi wetu.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la mwisho ni eneo la uthamini. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme tu kwamba Wizara ya Ardhi inafanya kazi yake ya uthamini vizuri sana chini ya ofisi ya mthamini mkuu wa serikali mama yetu Evelyn Mugasha. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nafasi hizi zenye mambo ya hela hela ama za uadilifu uadilifu, wanapokaa kina mama wanazifanya vizuri sana. Lakini ninachoweza kusema ni kitu kimoja. Ninaiomba wizara ambayo ndiyo wataalamu wa masuala haya waishauri vizuri serikali. Tunatumia spot valuation kuweza kupata budget ili idara ama taasisi inayotaka kufanyiwa uthamini iweze kutenga fedha. Lakini tumeona mara nyingi uthamini unafanyika, lakini kumbe hata hiyo taasisi inayoagiza uthamini hata fedha kwenye bajeti haijatengewa. Matokeo yake uthamini unafanyika, fidia zinachelewa na wananchi wetu wanapata shida sana. Kwa niombe serikali iweke utaratibu mzuri wa kufanya uthamini na kulipa wananchi kwa wakati. Na ili hili lifanikiwe, lazima wakati uthamini unafanyika tayari bajeti iwepo na fedha ziwe zimeshatengwa. Na maeneo mengine muwe mnaaminiana. Hamwezi mkafanya uthamini ukaidhinishwa, mkaanza uhakiki, ukakamilika, ukaja uhakiki mwingine wakati wananchi wanasubiri fidia zao. Ile miezi 6 ya kisheria inapita, hela za riba na kurudi shida kwenye maeneo yao. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho nirudie tena kuipongeza wizara. Inafanya kazi nzuri hasa katika kujikita kuingia kwenye mifumo ya TEHAMA. Na Mheshimiwa Naibu Spika, tukienda hivi nchi yetu itapata tija kubwa kwenye sekta ya ardhi. Naunga mkono hoja na kushukuru sana kwa nafasi hii.
Asante sana.